Baadhi ya viongozi wanaoshirikiana na Rais William Ruto kutoka eneo la Ukambani wameshutumu vikali viongozi wa upinzani wakiwataja kama watu ambao hawana mwelekeo wa ajenda ya kupeleka Kenya mbele. Wakizungumza katika hafla ya uwezeshaji wa wanawake jijini Nairobi, viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Kawaya wamewarai Wakenya kutotilia maanani viongozi wa upinzani wakisema kwamba hawana rekodi yoyote ya maendeleo. Vilevile viongozi hao wamekashifu vikali siasa za ukabila na kuwasihi Wakenya dhidi ya kuchochewa na viongozi wa binafsi.
Watu wa Kasarani wanasemaje? Tunafanyaga. Kwa hivyo hii tutaenda nayo. Hii tutaingiza hiyo ni sauti ya wamama. Hivyo sioni kwa nini.
Mimi na believe kwamba charity begins at home. Mmeona discussions zinaendelea. Wewe hauwezi ukajengea Wakenya mabarabara kama wewe unashindwa kujenga barabara katika village yako. It is not possible. Let us not sugarcoat it. It is not possible. Na nataka niwaulize Wakenya na watu wa Nairobi, msimchague yeyote ambaye anashindwa kufanya kazi pale kwake.
Kama Raila na nguvu yake hakuweza kuangusha Ruto na akajua even 2027 he stands no chance, akaungana na Ruto. Wale ambao wanaota ndoto wajipange miaka ingine baada ya Ruto, lakini sio hii Ruto anaenda kuitisha kiti. Ujitenge. Kwa hivyo mimi kama ningeulizwa, ningesema nyinyi msikubali viongozi ambao wanakuja na ukabila mbele yenu.
Tunataka katika nchi yetu ya Kenya hii leo kuna viongozi pande mbili. Kuna wale viongozi ambao kazi yao wakiamka asubuhi ni ukabila, wakifika saa 7 ni chuki, wakifika jioni huyu ako na shares, yule hana shares. Na kuna sisi ambao tuko hapa tunaongozwa na Mheshimiwa William Ruto ambao kazi yetu ni kazi ya maendeleo.